Jumanne tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Kahata Shikaro out kufuzu AFCON 2021. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yapania pointi 100. Unai Emery apewa siku 30 Arsenal. Ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, siku ya leo Jumanne tarehe 5 mwezi wa 11 2019. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yarejea nchini kuhamishia hasira ligi kuu. Na habari nyingine nasema Simba kuiandalia dozi Tanzania Prisons. Ni gazeti la Majira. Na habari nyingine nasema wimbo mpya wa Rosa Ree wafutwa YouTube. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga iko vizuri, asema Zahera. Timu za Afrika Mashariki zatoka kapa CAF. Na habari nyingine nasema APR yazidi kutamba Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mbappe anukia Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kimya kimya, Zahera sasa atetewa. Mwakyembe aomba asitimuliwe kwa kuwa amepambana katika shida na raha, timu kujichimbia leo kwa jichimbia wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Osemsesema subirini mabao zaidi. Mbappe kapanga kujiunga na Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 13 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Aussems aitisha. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Aussems aitisha Prisons. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Tiwa Savage ndani ya Wasafi Festival. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Yanga yarejea hasira zote kwa Ndanda. Na habari nyingine nasema Mwambusi ajitetea kipigo cha Simba. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mtazamo, Zahera asema timu nyingi zinanitaka. Na habari nyingine nasema Samatta ajiweka sokoni Liverpool. Ni leo akishuka dimbani kupambana na timu hii ya Liverpool kwa nchini Uingereza katika dimba la Anfield katika michuano ile ya klabu bingwa ya Ulaya. Kocha Bayern Munich afukuzwa. Na habari nyingine nasema Balotelli abaguliwa Italia. Basi matendo ya ubaguzi huko nchini Italia yameendelea. Basi kuweza kujua zaidi nunua gazeti lako hili la Mwananchi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema maswali matano magumu Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Simba kuna kitu, Aussems apigilia msumari, awaalika mashabiki kwa wingi. Na habari nyingine nasema Grace Matata asema kutengeneza muziki unaoishi unahitaji kutuliza akili. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Lamine Moro hadi huruma ni baada ya kupata majeruhi katika mchezo uliopita dhidi ya Pyramids huko nchini Misri. Habari nyingine nasema nani kuchukua nafasi ya Kovac Bayern Munich? Habari kamili katika ukurasa wa 8 na wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Nigeria kuwavaa Uholanzi 16 bora kombe la dunia. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine nasema Mane amtisha Guardiola, Klopp aipotezea Manchester City. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Pressure, Mane amtisha Guardiola, Klopp aipotezea Man City. Na habari nyingine nasema Wilder avamia ndoa ya Mahrez. Habari nyingine nasema Carragher amkingie kifua Son. Habari kamili kutoka ukurasa wa 14 hadi wa 15 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kiachana gazeti Bingwa, gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema maamuzi magumu saa 24 za Zahera Yanga. Vigogo wamvutia pumzi, Mwandila naye njia panda. Na habari nyingine nasema kaa mbali, chama la wazee VPL unapigwa nje ndani. Nyota hao wanahimili vita dhidi ya chipukizi. Habari nyingine nasema Yanga yapewa striker beki katili.
Wakizubaa tu mabosi wanakula vichwa. Kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema bosi mpya Simba ampa masharti mazito Aussems. Masharti yapi hayo basi ambayo amepewa? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema UEFA Champions leo Jumanne ni Liverpool versus Genk saa 5 kamili usiku na Chelsea versus Ajax saa 5 kamili usiku huko Stamford Bridge. Hii michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ikipigwa leo kwa michezo miwili siku ya leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema apewe tu. Jina la Mourinho kinara Bayern. Natetesa masaa majibu katika ukurasa wa 11. Adam Lallana atakiwa Marekani na China. Hili ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 11 2019, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ambayo ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana yuko na mshika kibendera yeni refari. Mshika kibendera anamuuliza, anamwambia, hivi marefa wa Bongo VAR tutaanza kutumia lini? Basi jibu la Mwagito anamwambia, VAR mbona miaka yote tunazitumia kujaza mipira? Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana anapongezwa hapa. Jamaa anamwambiaje? E bwana, hongera sana, nasikia eti umeacha kabisa pombe. Mzee Baba anamwambia ni kweli kabisa. Huyu jamaa anaendelea anasema, ni jambo la busara kabisa. Kwani ilikuwaje mpaka ukaamua kuacha pombe? Basi mzee baba anajibu anamwambia da. Hey. Anatoa maelezo yake sasa. Nilipewa ofa ya kunywa bia 7 lakini nikanywa 3 tu, nyingine nikaziacha ila nitazimalizia leo. Huyu jamaa anasema ha, kumbe hujaacha. Basi katuni hiyo ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.